Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakuletea mkutano kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Khan pamoja na mpenzi wake ambaye ni Makonde. Huyu sio Harmonize, ni Makonde wa Esma. Kikweli Esma kikweli kajitafuta na kajipata kwa kweli, licha kuwa watu wengi wanakuwa nahisi huyu mwamba bana naye pia ni mtu ambaye inaonekana tu yupo kwa targeti zake zikishatimia huenda tukaja tukampoteza kabisa, akapotea. Akapotea kama ambavyo Msizwa alipotea. Msizwa aliingia kwa mkwala mzito kweli kweli, lakini mwisho wa siku kumbe mwamba alikuwa anatafuta pesa za Diamond Platnumz. Alipofika tu pale akataka kuandika proposal ya kupata milioni 200 kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Esma akamwambia kwamba jamani, jamani, mimi hiyo pesa naitoa wapi kwa mfano? Kwa sababu mimi mwenyewe Diamond sijawahi kumuomba pesa kama hiyo. Sijawahi kumuomba pesa kama hiyo. Alafu wewe uniambie eti nikamwambia Diamond anipatie milioni 200 nikupatie wewe. Kwa kweli hata nichukuliaje kwanza kwa mfano. Kwa hiyo huenda hata pia huyu mwamba akawa na hizo target zake, watu wanakuambia hivyo, lakini mimi naona kabisa mwamba naye pia kapenda mwanaume, kapenda kwa mwanamke, lakini pia mwanamke kapenda kwa mwanaume. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Esma Platnumz kwenye page yake ya Instagram, kwenye ukurasa wake official kabisa, akisikiliza wimbo wa Hani kwa kake Zuchu, mke na mume, mpenzi na mpenzie, wakiwa kwa bed wanaenjoy kweli kweli. Wanakuambia kwamba baada ya kula chakula wakawa wamekula chakula tena wakapumzika, wakaanza kusikiliza mziki. Ndo hivyo sasa mambo yakanoga kweli kweli. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na madada Esma kwenye page yake ya Instagram, na tuone pia alisema nini, aliandika nini hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, na walimwengu wanasema nini, watu ambao hawachagi kuchambana tu. Yaani unajua wenyewe kazi yao Watanzania wengi kazi yao ni kukosoa na kukuchamba hata kama huna kosa. Esma akaja akasema kwamba hani oh hani, good night jamani, usiku mwema jamani wapendwa. Tupo tuna enjoy kweli kweli, walikuwa wakienjoy ngoma hiyo ya Zuchu. Akasema kwamba hani oh hani, good night. Au akasema kwamba mkiachana umpe na kitambaa kama ukumbusho ashone pajama. Anamwambia kwamba Esma, mmoja kuachana, umpe na kitambaa akashone pajama kama ukumbusho. Huyu akaja kumwambia kwamba Esma akamwambia kwamba sawa, nitafanya hivyo ndugu yangu. Asante kwa kunikumbusha. Wasema atafanyiwa media tour, wewe unamjua Esma wewe. Esma akishaachana na huyo mwanaume ataenda kuongea kwenye media zote. Kama ambavyo aliachana na Msizwa akaanza kuzulula na akiongea ongea kila sehemu. Zuchu akaja kwa emoji ya love, akaweka emoji ya love kama nimependa sana jinsi ambavyo mnanisupport. Lakini Esma akamwambia kwamba Zuchu ulale ukue, mambo ya usiku kuanzia wenye miaka 18 kwenda juu, wewe bado mtoto mdogo sana, nenda ukalale ukue. Wasema hakata vibuno basi. Wasema kwamba this red kikweli amepata mwanaume ambaye mimi kwa upande wangu naona hawaendani, ila kwa vile yeye ndo kampenda basi ina shida, acha wapendane tu waenjoy. Wasema kama nitamani sana uwe private kulingana na binti yako alivyokuwa mkubwa. Sipendi kukupangia maisha, ila nakushauri tu dadangu, mambo mengine inabidi uyafanye kuwa private. Usitaki kila kitu ukipost kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja aone. Kumbuka sasa hivi Esma na mtoto mkubwa ambaye pia haya mambo anayaona unayoyafanya wewe. Kwa sababu siku hizi uzinifu paluaja, watu hatuogopi kabisa du, atunusuru waja wako, Mwenyezi Mungu tunusuru waja wako. Yaani siku hizi mtu anazini halafu anajiona yuko comfortable kabisa, wala haogopi chochote. Wasema bedroom are no longer private and that dude is scar jamani. Siku hizi mambo ya kitandani hata tena si ya kuwa ya usiri. Mtu anaposti kabisa kwa kujiamini, wala ufichi chochote. Yaani kiukweli hiki kitu kinanikera sana. Mwenyezi Mungu naomba utulumie, utunusuru waja wako, tunapotea, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Wasema elimu ni kitu cha msingi hasa na hasa kuelimika, hata kama umeishia standard 4. Mungu waamshie hawa Viumbe wake waelewe maana ya usiri. Sasa hivi mambo ya kitandani mtu analeta kwenye mtandao wa kijamii, wala hana wasiwasi yoyote, wala haogopi chochote. Wanasema kwamba haya yote umeyafanya kisa tu Hamisa umemwona yuko na bwana wake. Wanasema kwamba du, ila wanawake jamani, mnajaibisha sana. Mimi nimeshawachoka na mambo yenu ya ajabu ajabu. Wanasema kwamba vina muda basi na ndoa ya Dula hatukuzani kuwa itakuja ivunjike. At the end of day kila mmoja sasa hivi anapita njia yake, na wewe pia tunakwambia tu mtakuja kuachana. Wanasema kwamba ushamba ni mbaya sana. Taraji anaona mamake anajiachia kitandani on social network. Haya mambo si ya kutuonyeshea sisi shangazi. Jamani Esma tulia. Yaani vitu vingine ni kujaibisha bure. Kwa nini yote hayo yafanye? Unamfurahisha nani? Huyo ni mwanaume wako, haipasi kukaa na kupost kwenye mitandao ya kijamii. Wasema bwana anaye Hamisa Mobetto, nye wengine mlipata makunguni ya mwisho. Kwa hiyo bwana kama bwana Hamisa Mobetto ndo anamiliki mwanaume wa maana. Esma anamkomoa nani mdogo wangu? Si ungeficha tu jamani, ukatafuna polepole mihogo yako mibichi. Walimwengu bado ni wale wale mdogo wangu, hawataki kufurahia ziwa lako la muhogo. Afadhali wali mweupe unaweza badilisha hata mboga, lakini sio hawa walimwengu. Maana tabia zao ni zile zile, hazija kubadilika hata siku moja. Wasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, haya mambo mengine ni kujaibisha bure, acheni. Wasema sasa Esma, yule bwana Msizwa uliachana naye kwa kisingizio hupendi bwanako awe anajiposti kujionyesha Instagram. Na wewe pia unaacha kuposti, unaposti tu matangazo, unataka private life. Ila ulimkataza haukusikia, ndio madai yako. Sasa mbona huyu umegeuza Instagram ndio home? Au hukumpenda kaka wa watu, ulitaka tu mwamala wake alafu mwisho wa siku muachane. Mbona huyu ndo unazidi kila siku kila kukicha unazidi kuposti kwa mitandao ya kijamii, unamuonyeshea nani kwa mfano? Unamuonyeshea nani kwa mfano? Esma anakumbushwa kauli ambayo alishawahi kuitoa kwamba yeye bana anapenda usiri kuliko maelezo yoyote, lakini sasa cha kushangaza ndo hivyo, usiri wenyewe hata hauonekani. Unakuwa unampost kila kukicha huyu mwanaume. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Au comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi.